Ya COVID-19 ya Oxford/AstraZeneca itawasili kufuatia uhaba ulioko. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akiongea alipofika mbele ya kamati ya seneti ya afya alisema kuwa sasa ni vigumu kuwahakikishia Wakenya wanaosubiri dozi ya pili ya chanjo hiyo siku watakaoipokea. Hata hivyo, alisema serikali inafanya kila iwezalo kuhakikisha waliochanjwa wanapata dozi ya pili.
Kufikia leo takriban Wakenya 876,708 wamepokea dozi ya kwanza ya chanjo ya Oxford/AstraZeneca ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 kote nchini. Na kulingana na Wizara ya Afya, kampeni hiyo ya chanjo inatarajiwa kuendelea hadi dozi zote milioni 1.52 zilizotolewa kwa Kenya zitakapokamilika. Hayo yanajiri huku kukiwa na sintofahamu kuhusu iwapo waliochanjwa wataweza kupata dozi ya pili ya chanjo hiyo. Muungano wa chanjo wa Gavi mwezi Machi ulitangaza kwamba kusambazwa kwa chanjo za ugonjwa wa COVID-19 zilizotayarishwa na taasisi ya Serum ya India kwa mataifa yaliyojumuishwa kwa mpango wa COVAX huenda kukacheleweshwa. Hayo yanajiri kutokana na maambukizi makubwa ya virusi vya korona nchini India. Kenya imenakili visa vingine 497 vya maambukizi ya korona katika kipindi cha saa 24 kutoka kwa vipimo 5117, huku viwango vya maambukizi vikitimia asilimia 9.7. Wagonjwa 17 walifariki wakati wa kipindi hicho. Purity Museo, Darubini.